Hiyo mafundisho uliyosikia unasemaje?
Iko sawa.
Anguka kifulifuli ni hivi, kuweka kichwa chini hivi. Umeona? Ndio hata nini? Ramadhan is a month, ni mwezi, na mwezi huo ni mwezi wa 9. Maanake Waislamu tuko na kalenda, na hii kalenda yetu kuna mwezi ambaye inaitwa Ramadhan. Hiyo mwezi ya Ramadhan inakuja katika mwezi wa 9. Shanipata vizuri? Sasa ndani ya hiyo mwezi kuna ibada. Hiyo ibada Mungu akaweka inaitwa ibada ya kufunga.
Mimi sina haja na dini.
Yaani sababu ya kuomba na kutopata ni hii. Nini?
Mwaomba vibaya.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Huenda ulikuwa na swali ambalo ungetamani ukikutana na Waislamu uwaulize swali hili. Sasa leo ni bahati umepata mtende,
Okay.
nikupe fursa. Uko na swali la kutuuliza?
Okay. Sasa unajua mimi ni Mkristo na Biblia na Koran ni vitabu mbili tofauti.
Na asante.
Na unanisomea Koran na mimi ni Mkristo.
Ehe, ndio, naam, asante.
Nataka niamini Koran lakini mimi natumia Biblia. Yeah.
Sasa swali lako ni gani?
Unafaa unisomee Biblia ndio niambie kana naweza ifuata niingie kwa Uislamu.
Ndio. Kwa hiyo nataka nitumie Biblia ili kukuonyesha uzuri wa Uislamu, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu Qur'ani wewe huiamini.
Yeah.
Sasa kuna mtu amezidi elimu hapo, anaitwa Athman Abbas, yeye ndio amenizidi mimi elimu.
Ndio hawa waliopewa Taurati ama wakapewa Injili ama wakapewa Zaburi, wakaisoma hiyo Injili ama Taurati vile inatakikana, yaani unaisoma ilivyo. Twende
Bila kupotoa tafsiri yake
hiyo Injili ukaisoma bila kupotoa tafsiri, yaani tafsiri yake ukaiwacha vile vile,
wala kutoa hili
ama ukatoa tafsiri. Mfano, Mungu akwambie vua viatu, hii ndio iko common. Mungu anakwambia kwa ibada vua viatu. Sasa wewe ukapoteza hiyo tafsiri ukasema hapana, sio viatu ya kawaida, ni viatu vya roho. Hiyo ni kupoteza tafsiri ya maneno ya Mungu. Sasa Mungu anasema uisome ilivyo, usiongeze kitu na usipunguze kitu,
au kutia lile.
ama ukaongeza maneno tofauti na yale yaliyoko ndani ya Biblia. Twende
Hauamini hii Qur'an,
sasa. Mwenyezi Mungu anasema wao wanaosoma kitabu ya Mungu ilivyo kabisa, watu hao huiamini Qur'ani,
hauamini hii Qur'ani wakasilimu.
ndio kisha baadaye wakasilimu. Bimaana wewe ukaisoma tu kitabu vya chako ilivyo, hata hautafungua Qur'ani, uisome ilivyo, ukaifuata ilivyo, pale pale kitabu chako kinakuelekeza wewe katika Uislamu. Sasa wewe umesema kwamba unataka tukuoneshe Uislamu kupitia katika Biblia. Hebu mpatie mic kidogo, si ndivyo rafiki yangu?
Hivyo.
Asante sana. Yesu unamwamini Yesu?
Na maamini na pia niko na swali kwa hiyo yenye amesoma.
Yeye amesoma. Uko na swali?
Okay, kwa Wakristo tuko na wenye wanahubiri.
Ehe.
Na hao wenye wanahubiri ingekuwa kila mtu anasoma ajielezee aelewe peke yake, hatungekuwa na wahubiri.
Ehe.
So hao wahubiri wanajaribu kutufafanuliwa kenye iko ndani ya Biblia. Na nyinyi pia najua mko na wenye wanahubiri eh? Kama we hapo.
Ehe.
So kuhubiri mnatufafanulia. So tumini kuna maana hatuwezi pata tukisoma peke yetu.
Ehe. Ndio.
So unasema tunafaa tuichukue venye iko hivyo.
Vile iko
So mbona watu wanahubiri sasa?
hao wenye kuhubiri, kwanza wao wanahubiri kwa mambo yao tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alisema watakuja kutokea watu wengi wa uongo uongo
Ni ukweli hadi kwa Biblia wako.
wako. Sasa Yesu aliwatabiri watatokea watu kama hao wengi, na watakuwa wanatoa mafundisho za uongo. Unaona maneno hayo Yesu alizungumzia.
Ni ukweli.
Sasa wewe mwenyewe unakaa uangalie kitabu kinasema nini. Mfano tu, si Yesu unamjua?
Namjua.
Asante.
Yesu alikuwa anamwabudu Mungu kweli?
Ni ukweli.
Alikuwa anamwabudu Mungu kwa njia gani?
Kwa njia gani sijakuelewa?
Yaani namna vile alikuwa anaabudu Mungu, alikuwa anapiga magoti hivi
Alikuwa anapiga magoti. Alikuwa anapiga magoti.
hivi. Una hakika?
Mimi najua hivyo.
Wewe unajua hivyo. Hebu tuone kwa huyo 26:39 Mathayo.
Mathayo
Maana kupiga magoti ni hivi. Sasa tuone kwamba Yesu alikuwa anaabudu vipi. 26:39 Mathayo.
inasema mwalimu 29:39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Ndiyo. Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli.
unaona, akaanguka kifulifuli. Kuanguka kifulifuli ni hivi, kuweka kichwa chini hivi. Umeona? Ndio hata ukisoma katika kitabu Mathayo hiyo Matthew 26:39, kitabu ya Kizungu inasema kwamba Jesus fell on his face, sio kwamba Jesus knelt down. Mshanipata vizuri? Sasa hebu mpe mic. Mfano tu wewe uabudu kama vile Yesu aliabudu, ukaweka kichwa chini hivyo, watu wakuone kwamba wewe unaitwa nani?
Naitwa Calvins.
Collins.
Calvins.
Calvins.
Yeah.
Watu waone kwamba Calvins ameweka kichwa chake chini wakati wa ibada, watu watasema wewe umekuwa dini gani?
Nakuwa Muislamu.
Umekuwa Muislamu. Kwa hiyo inaonyesha kama Yesu alikuwa dini gani?
Hawajasema juu Yesu mwenyewe ndio Kristo.
Yeye ni Kristo, ni cheo chake. Mimi sina shida na yeye kuwa Kristo, hata mimi naamini Yesu ni Kristo. Sawa eh?
Lakini unajua Yesu alikuwa anaomba kwa njia mingi, hadi kuna places alikuwa anaomba akisimama.
Wapi hapo? Mfano, kwa sababu mimi nimeona kwamba aliweka kichwa chini, na si hivyo, alifundisha watu waweke kichwa chini. Mfano, mpatie huyo nikuoneshe. 4:10 Mathayo.
Aya, niko hapo mwalimu, inasema
4:10 Mathayo.
ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu alipomwambia nenda zako shetani, ndiyo
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
nani ufanyaje? Ayampe Calvin mic.
Anayo
Calvin, umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Yesu aliweka kichwa chini na pia akafundisha kwamba imeandikwa kwamba umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Kusujudu ni kufanyaje?
Kuomba.
Kusujudu ni kitendo, ni kitendo katika kusali. Ni aje sasa hiyo kusujudu?
Sijui basi.
Haujui? Tukuoneshe kusujudu.
Nionyeshe.
Mpatie huyo 34:8 Kutoka. Angalia maana ya kusujudu. Ukisikia kwamba huyu amesujudu, ina maana kwamba ametenda kitendo hiki. 34:8 Kutoka. Yaani kitabu cha kwanza ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Kutoka. Nenda 34:8.
8 inasema mwalimu 34:8 Kutoka, anaiona mwalimu.
Ndio. Twende.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Angalia Calvins, Musa anafanya karaka. Karaka ni neno ambalo linatumia kwa Kiebrania kwa maana ya kurukuu, yani kuinamishwa kichwa hivi. Kisha akainamisha kichwa chake hata nchi,
akasujudu.
akasujudu. Hebu mpe huyo. Kumbe kusujudu ni kuinamisha kichwa mpaka wapi?
Mimi nimeona mpaka chini.
Mpaka wapi? Mpaka chini. Na Yesu alisema imeandikwa msujudie nani?
Mungu
Bimaana weke kichwa chako wapi?
chini.
Kwa hiyo kumbe Yesu yeye alifundisha watu waabudu kama watu wa dini gani?
Waislamu.
Kama Waislamu. Yeye mwenyewe aliabudu hivyo, akafundisha hivyo, na pia Musa alifanya hivyo hivyo.
So unajua Yesu aliabudu hivyo.
Yesu aliabudu hivyo, na ndio Mungu anataka.
Hivyo ndio Mungu anataka kulingana na wewe,
Sio kulingana na mimi, kulingana na andiko.
kulingana na andiko. Lakini tuseme ukuwe na imani, ubudu tu yeyote ile penye unaweza, hadi ukikaa chini ubudu, bora uko na imani kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Si kenye unataka itafanyika hivyo ama
Aiwe, mpatie ni tuulize Biblia. Anauliza Kelvin, ashafahamu kwamba Yesu anasujudu, Musa alisujudu, Waislamu wanasujudu. Sasa anauliza, je, wewe ukiabudu Mungu anyhow, je, kile unachotaka utapata? Yakobo 4:3. Sikia vile anavyosema
Yakobo 4:3.
Yakobo 4:3.
Kitabu ni cha Yakobo 4:3. Inasema mwalimu, inasema
Ndio. 4:3 anauliza hata twende polepole.
hata, inasema mwalimu, hata mwaomba
Wewe unasema kwamba uabudu Mungu, uombe Mungu kwa kivyovyote, je, itakubalika? Sasa andiko inasema kwamba hata mwaomba, twende, wala hampati.
wala hampati, kwa sababu
Kwa sababu ni hii, mnaomba na hampati. Kisha anasema kwa sababu, yani sababu ya kuomba na kutopata ni hii. Nini?
mwaomba vibaya.
Mpe huyo.
Anayo
Kumbe ukiomba vibaya kwa namna ambayo haujafundishwa, hautafanyaje?
hata kusikiliza.
Hautasikilizwa, kwa sababu Mungu amekutumia watu wakufundishe namna ya ibada.
So najua,
Sasa wewe ukiabudu namna unavyotaka, Mungu hakubali hiyo ibada.
so
Ushanipata vizuri?
nakupata
Kwa hiyo mpaka hapo tunatumia Biblia, tunaona kama Yesu aliabudu kwa kufanyaje?
tunatumia kwa ku
Kwa kusujudu. Na Waislamu wanaabudu kwa kufanyaje?
wanasujudu
Na Waislamu wanasujudu, nyumba yao ibada inaitwa nini?
msikiti
Inaitwa msikiti. Na wewe Calvin unaendanga wapi kufanyia ibada yako?
na kanisa.
Kanisani.
Alafu nikuulize,
Tupatie, kabla uniulize, tuulize Yesu alikuwa anaenda wapi? Unaonaje?
Yesu alikuwa Mkristo,
Yesu alikuwa Mkristo, bi maana alikuwa anaenda wapi?
so alikuwa anaenda kanisani,
Alikuwa anaenda kanisani. Mimi nasema alikuwa anaenda msikitini. Kati ya mimi na wewe na Biblia gani kweli?
si Biblia.
Biblia. Kwa hiyo tusome Biblia ituelekeze mahali alikuwa anaenda nani.
Alisoma Biblia,
Haya, mpatie huyo 4:14 Luka.
mwalimu. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Ndiyo, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Sawa, ndiyo,
Inasema mwalimu, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
mpatie huyo. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika manyumba yanaitwa nini?
sinagogi.
Sinagogi. Haya, mrudishie mic, twende.
Inasema mwalimu, akitukuzwa na watu wote.
Naam, sawa kabisa.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda hapo na siku akafanyaje? Kama mpatie Kelvin mic.
Anayo
Calvin, umesikia desturi ya Yesu?
Alikuwa anaenda kwa sinagogi.
Nini maana ya desturi?
Desturi ni culture, kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kwa sinagogi,
Asante. Kumbe Yesu alikuwa anaabudia wapi?
kwa sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
Sijui
Haujui. Hata mimi sijui. Waliandika Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu
Wanaweza danganya?
hawezi danganya,
Watasema kweli, si ndio?
wanasema ukweli, lakini
Haya, mwalimu, tuoneshe maana ya sinagogi kwa Biblia. Ni nini?
sinagogi.
Ni nini?
Calvin Doi.
Calvin, angalia vizuri.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Wanani? Mpe huyo.
Anayo.
Kumbe sinagogi ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi,
Asante. Bi maana kwamba Wayahudi walijenga nini?
msikiti
Asante. Yesu akafanyaje?
akaabudu hapo
Akaingia ndani ya nini?
ya msikiti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaabudia wapi?
Alikuwa anaabudia kwa msikiti,
Asante. Na Waislamu wanaabudia wapi?
wanaabudu kwa msikiti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa dini gani?
Hiyo ni penye alikuwa anaabudia.
Ndio hiyo, kwa sababu wewe, mimi leo siwezi nikaenda abudia kanisani kwa sababu mimi si Mkristo.
Lakini sasa unajua
Subiri kidogo, wewe unaweza kaabudia msikitini?
mimi Naweza kulingana na Mungu mwenye naabudu, kani Mungu mmoja naabudu tu.
Unaweza ukaabudia msikitini,
Bora ni Mungu mmoja.
bora ni Mungu mmoja, ukaabudu, alafu nani atakubali hiyo ibada?
Ndio, bora ni Mungu mmoja. Ah,
Kwa sababu huwezi ukasema Mungu mmoja wakati taratibu ya kuabudu kanisani tofauti na taratibu ya kuabudia msikitini tofauti. Tunaona kwamba Yesu alikuwa anaweka kichwa chake chini, kweli?
Ni ukweli.
Waislamu wanaweka vichwa vyao chini, kweli?
Ni ukweli.
Yesu alikuwa anaabudia msikitini, kweli?
Ni ukweli.
Waislamu wanaabudia msikitini, kweli?
Ni ukweli.
Hebu mpe huyo ya mwisho.
Okay, nikuulize. Wewe mwenyewe unaaminia Yesu?
Sana.
Okay.
Hebu ngoja kidogo. Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Barakallahu fikum. Waislamu wote wanaamini Yesu, na hauwezi kuwa Muislamu kama hamuamini Yesu. Wewe ukimkataa Yesu, wewe imani yako ya Uislamu inabatilika kabisa, hauwi Muislamu. Muislamu lazima amwamini Yesu. Yaani kama kusingekuwa Biblia duniani, Muislamu angemjua tu Yesu na kila kitu yake, angejua alivyozaliwa na namna alivyoenda.
Na nikuulize, tofauti gani kati ya Biblia na Quran?
Naam. Tofauti ni mingi, kwa sababu Mungu aliteremsha vitabu ngapi?
Mm. Mm.
Vinne. Taurati alipewa nani?
Musa,
Asante. Zaburi alipewa nani?
Daudi,
Asante sana. Injili alipewa nani?
Yesu.
Asante sana, ubarikiwe. Muhammad na Qurani ilipewa nani?
Ati?
Qurani imepewa nani? Hujui, anaitwa Muhammad. Sawa?
Na kupata.
Asante. Biblia imepewa nani?
Biblia imepewa kila mtu.
Na nani?
Sio watumie it's like mwelekielekezo
Ngoja, imepewa kila mtu na nani?
na Mungu.
Wapi? Nionyeshe mahali Mungu amepea kila mtu Biblia.
Ati?
Nionyeshe mahali Mungu amepea kila mtu Biblia. Hauna neno Biblia ndani ya Biblia, hakuna. Biblia is just a cover. Neno Bible imeandikwa kwa cover. Ukitoa cover uingie ndani, kutoka Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:18, hauwezi ona neno Biblia ndani, hakuna. It's just a cover. Kwa hiyo ukiniuliza kama naamini Biblia, hapana, kwa sababu Biblia haijapewa mtume wowote. Mimi naamini Taurati, naamini Zaburi, naamini Injili na naamini Qurani, kwa sababu imepewa mitume ambao wanajulikana. Shanipata vizuri?
Nishakupata.
Sasa nataka nikuoneshe tu jambo la mwisho, alafu sasa mwenyewe uamue. Sababu umesema tukuoneshe Uislamu ndani ya Biblia. Ndani nikuoneshe jambo la mwisho tu, ni kurefresh. Nikisha kurefresh basi ukiamua kufuata sawa, haujaamua basi wama alaina ila albalagul mubin.
Okay, niko na swali moja.
Uko na swali?
Tofauti gani kubwa iko kati ya Waislamu na Wakristo?
Tofauti.
Tofauti moja kubwa yenye iko inafanya wakuwe in religious differences.
Sasa tofauti si moja, tofauti ni nyingi.
Ah, sawa.
Sawa eh? Iko tofauti nyingi tu. Kwanza, manabii wote walikuwa Waislamu, hakuna nabii alikuwa Mkristo. Hata Yesu mwenyewe hakuwa Mkristo. Sawa eh? Tofauti ya pili ni kwamba Waislamu wanaamini kama Mungu ni mmoja, ambaye manabii alifundisha Mungu mmoja. Hata Musa katika Taurati 5:7 alifundisha Mungu mmoja. Daudi katika Zaburi 83:18 alifundisha Mungu mmoja. Yesu katika Marko 12:28 amefundisha Mungu mmoja. Muhammad katika Qur'ani 112:1-4 amefundisha Mungu mmoja. Lakini Wakristo wanasema Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Hiyo ni makosa. Hiyo ni tofauti ya ngapi? Ya pili. Waislamu tunaamini
Okay, kwa Kristo Mungu ni moja.
na nafsi ngapi?
Mungu ni moja.
Nafsi yake ngapi?
Hizo ni God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Hiyo ni nafsi ngapi?
Nafsi tatu, lakini Mungu ni moja, Mwenyezi Mungu.
Kwa nafsi ngapi?
Kwa nafsi tatu.
Hiyo ni makosa, kwa sababu hakuna nabii amefundisha Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mungu mmoja katika nafsi tatu, hata wakati wa Yesu hakufundisha fundisho hilo. Fundisho hilo limekuja miaka 300 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Ndiyo sasa fundisho la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho linaanza tafutiwa nafasi ndani ya Biblia.
Hakupata.
Shanipata vizuri? Lakini Yesu mwenyewe katika uhai wake hakufundisha kitu kama hiyo, na hii ndio inakuja kuleta diversion. Ndio unapata hawa wanakuwa na imani ambayo haieleweki, kwa sababu manabii, hakuna nabii alifundisha uwana wa Mungu. Ibrahimu hakufundisha kama Mungu ana mtoto, Musa hakufundisha kama Mungu ana mtoto, Daudi hakufundisha kama Mungu ana mtoto. Lakini wakati wa Yesu ndio tunakuja kuambiwa eti Yesu ni mtoto wa Mungu, eti Mungu amezaa mtoto mmoja anaitwa Yesu. Hii ni makosa. Shanipata vizuri?
Hakupata.
Ndio maana nikakwambia ukiisoma Biblia inavyotakikana, wewe unakuwa Muislamu automatic, hauwezi ukawa Mkristo.
Okay, so kuna there are some prophets who prophesy the coming of the Jesus, no?
Which prophet?
Like Jeremiah, Mika, they prophesy the coming of the Jesus. Na sasa tumesema wanaamini Biblia na walisema si wali prophesy Mika, Jeremiah,
Nani hao? Wala mimi sina shida kuprophesize Jesus. Ni kweli waliprophesize, sina shida nao kumprophesy. Shida yangu ni mafundisho sasa, ile kitu inaitwa yani imani sahihi.
oh, imani.
Kwa sababu kuna imani sahihi ambayo manabii walifundisha na kuna imani sahihi ambayo watu wanafuata saizi katika ulimwengu. Imani manabii walifundisha ni tofauti na imani ambayo tunafundishwa leo makanisani ni tofauti.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Sasa wewe ukikaa pale ujue unaenda na maji. Nakwambia na mapema kabisa. Yaani wewe hama na mapema ukitaka salama yako duniani na kesho. Kwa sababu kwanza Yesu hakuwa Mkristo. Yesu alikuwa Kristo. Yesu alikuwa Kristo bi maana nabii. Maana ya Kristo ni nabii.
Okay, sawa. Kwa Biblia Yesu niseme nikaa yeye ni part ya Mungu duniani, wanasema ni mtoto wa Mungu. Sasa Kiislamu mnachukuaje Yesu? Juu mmeniambia mnaamini Yesu.
Yesu tunamchukua kama mtume wa Mungu, hatumchukui kama pati ya Mungu. Yesu tunamchukua kama kiumbe wa Mungu.
Mnamchukua tu Yesu ni kama tu Ibrahimu, Musa, ama wanafanana tu na kina Ibrahimu, Musa.
Ni kiumbe kabisa, ameumbwa na Mungu. Na kama kina Ibrahimu, kina Musa ni tofauti na mimi na wewe, lakini yeye na kina Ibrahimu na Musa wako katika daraja moja, daraja ya unabii au utume. They are servants of God, wametumwa na Mungu.
Okay.
Hiyo ndio daraja yao.
Na Waislamu wanaongelanga Mohammed. Well, who is this Mohammed?
Muhammad, very good question. Who is Muhammad? Pateo ni kuonesha 48:29. That's a very good question. Sababu watu wengi hawajui Muhammad ni nani. Kuna watu wanafikiri kama Muhammad labda ni mfanyi biashara. Leo watu wanajua Safaricom, wanajua Coca-Cola, wanajua kila kitu, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo watu hawajamjua vizuri.
Muuza magendo hawamjui.
Na hii ni kwetu sisi ndo tuna weakness, hatujafanya dawa namna inavyotakikana. Leo tukisema tunataka nguvu ya kwenda kule ushago tufikishe dawa, inakuwa hali yetu ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Mungu atajalia.
Ndio unapata watu wengi mpaka leo wanamshangaa Muhammad ni nani? 48:29.
Au mwalimu inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, ndio Muhammad wa nani? Haya, mpe huyo. Umesikia habari hizo?
Yes, pia.
Muhammad is a prophet of
Although yani Mohammed ni kama tu Yesu, Ibrahimu.
very good. Muhammad kama Yesu, ni kama Ibrahimu, ni kama Musa, ni kama Daudi, unaona, kama Jeremiah na watu kama hao, kama Mika, ni hivyo.
Nakupata. Okay, so unajua kwa Biblia au prophets wengine wako lakini Mohammed hayupo katika Biblia.
Ndio katika nini? Asante, swali zuri. Muhammad hayuko katika nini?
Biblia.
Katika Biblia. Lakini mitume wengine wako katika nini?
Biblia.
Wewe kwa mfano uko na mtoto?
Eh.
Uko na mtoto mwangapi?
Eh.
Mmoja.
Moja.
Huyo mtoto anaitwa nani? Mfano tunataka kuuliza swali kidogo, wala usisikie vibaya. Nataka kufundisha kitu. Anaitwa nani kijana wako labda au msichana? Madamu msaidie mzee ajui jina ya mtoi.
Triza.
Oh, anaitwa Triza.
Anaitwa Triza. Sasa nikuulize Calvin, huyu Triza, sawa? Hii jina Triza ulimpa baada ya Triza kuzaliwa ama kabla yeye kuzaliwa?
Ilianza kukuja kwa akili yangu before azaliwe.
Before azaliwe. Lakini kumuita kama yeye, ukachukua birth certificate, ulichukua baada ya kuzaliwa makabla?
Birth certificate lazima uchukue after kuzaliwa.
After. Je, ungeenda kwa registrar uambie unataka birth certificate ya Triza, ungepewa?
Before azaliwe haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu bado hayuko.
Kwa sababu hayuko. Sasa wakati Taurati ikiwepo na Injili ikiwepo na Zaburi ikiwepo, Muhammad alikuwa hayupo. Kwa hiyo jina yake haungepata kule na habari zake haungepata. Ushaona? Mfano tu Yesu na Musa, aliyetangulia ni nani?
Musa
Ni Musa. Unaweza pata jina ya Yesu kwa kitabu ya Musa?
hawezi.
Hauwezi. Unaweza pata jina ya Yesu kwa Zaburi?
Kwa Zaburi
Zaburi ni ya Daudi. Jina ya Yesu unaweza pata kwa Zaburi?
sijaiona.
Hauwezi ona. Na hivyo hivyo na Muhammad, kwa sababu yeye halikuwa hajakuja vitabu hivi vikiwepo, ndio hauwezi kuona jina yake mpaka wakati alipozaliwa ndio jina inapeanwa. Sasa Qur'ani ikiteremka, Muhammad yuko, ndio napata jina yake iko. Kama vile Injili, Yesu amepewa Injili, wakati Injili ikiteremka ndio unapata jina ya Yesu ndani. Daudi amepewa Zaburi, wakati akiwa hai Zaburi inateremka, jina ya Daudi iko ndani. Musa amepewa Taurati, wakati wa uhai wake Taurati ikiteremka, Musa unapata jina yake ndani ya Taurati kwa sababu alikuwepo. Ndio hivyo pia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jina yake haikuwapo kwa sababu vitabu hivi vikiteremka, yeye alikuwa hajazaliwa.
Nimekupata.
Ushanipata vizuri?
Sasa nikuulize, before Muhammad akuje, so bado kulikuwa na Waislamu ama bado hawakuwa?
Ndio.
Ama walikuwa wanatumia kitabu moja sasa before akuje?
Kabla ya Muhammad kuja, Waislamu walikuwapo tangu zamani.
Okay.
Uislamu haijaanzishwa na Muhammad. Muhammad amekuja kurenew Islam.
Okay.
Lakini hata Ibrahim alikuwa ni Muislamu.
Okay. Okay, niko na swali.
Ndio.
So before Muhammad azaliwe, mlikuwa mnatumia kitabu gani?
Kabla ya Muhammad kuzaliwa, kwa ufupi unauliza hivi, wale Waislamu walikuwa kabla ya Muhammad walikuwa wanatumia kitabu gani?
Ama
Asante, mpatie huyo nikuoneshe kitabu walikuwa wanatumia. 28:52 Qur'ani. Hii ndio kitabu walikuwa wanatumia kabla ya Muhammad kuzaliwa. Kwa sababu kabla ya Muhammad Waislamu wako. Sasa swali anauliza swali zuri. Kabla ya Muhammad hawa Waislamu walikuwa wanatumia kitabu gani? Kwa sababu inaeleweka kama Qur'ani ni kitabu wanachotumia Waislamu, na sisi tunasema Waislamu wako kabla ya Muhammad walikuwa wanatumia kitabu gani? 28:52 Qur'ani.
Inasema mwalimu, wale tuliowapa kitabu
Twende. Wale tuliwapa kitabu.
kabla ya hii Qur'ani.
Unaona kuna watu walipewa kitabu kabla ya Qur'ani. Hebu mpatie mic. Si tumekubaliana kwamba Musa kabla ya Qur'ani alipewa nini? Taurati.
Alipata Torati,
Daudi kabla ya Qur'ani alipewa nini?
Zaburi,
Yesu kabla ya Qur'ani alipewa nini?
Injili.
Sasa Qur'ani inasema wale tuliwapea vitabu hivi kabla ya Qur'ani, mpatie mic.
Inasema mwalimu, wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani, baadhi yao wanaiamini hii Qur'ani.
Naam. Ndiyo. Baadhi yao. Unaona, kumbe waliopewa Taurati, Zaburi na Injili, kuna baadhi yao, si wote, kuna baadhi wanaamini hiyo Qur'ani. Kwa nini wanaamini hiyo Qur'ani? Twende.
Inasema mwalimu, na wanaposomewa
Ndiyo. Wanaposomewa Qur'ani wanasemaje?
husema tunaiamini,
Unaona, wanasema sisi tunaamini hii Qur'ani, bila shaka
bila shaka hii ni haki itokayo kwa Mola wetu.
hii ni haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa yakini kabla ya haya
Kwa yakini. Unaona, kabla ya Qur'ani
tulikuwa wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
kwa nani? Mpatie huyo. Kumbe kabla ya Qur'ani waliokuwa wanasoma Taurati, Zaburi na Injili walikuwa wamejisalimisha kwa nani? Bimaana walikuwa watu wa dini gani? Walikuwa Waislamu. Musa na watu wake walikuwa Waislamu, na ushahidi iko. Mfano ni kuoneshe, mpatie huyo.
10:84 Qur'ani. Yeye alipewa Taurati lakini alikuwa ni Muislamu na watu wake walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanaisoma Taurati lakini wakiwa ni Waislamu. 10:84 Qur'ani.
Inasema mwalimu, na Musa akasema,
Ndiyo. Huyu ni Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
mtegemeeni kama mpe huyo, mpe huyo.
Anayo
Musa aliambia watu wake wamtegemee Mwenyezi Mungu kama watu wake na watu wa dini gani?
Waislamu.
Ni Waislamu. Kwa hiyo kabla ya Qur'ani wale watu walikuwa watu wa dini gani?
Wale kabla Korani
Wale walioamini walikuwa dini gani?
Waislamu.
Walikuwa Waislamu.
Lakini walikuwa wanakutumia kitabu gani?
Walikuwa wanatumia Taurati.
Kwa Torati.
Wanatumia Injili na walikuwa wanatumia Zaburi. Ndio walikuwa Waislamu. Lakini Biblia ilikuja baadaye mwaka 1600 na mtu akaitengeza anaitwa Martin Luther King, ndio akaleta kitabu inaitwa Biblia. Alafu akawaletea Ukristo. Alafu akaingia Kenya na bunduki mkono huu na Biblia mkono huu. Anakwambia chagua moja. Imo chague Biblia, na ukikataa Biblia wanakupa Biblia, ukikataa Biblia bunduki. Shamba zetu zikaenda. Shanpata vizuri?
Nikupata.
Kwa hiyo manabii walikuwa Waislamu, wale wafuasi walikuwa Waislamu, na zile vitabu walikuwa wanaisoma katika dini ya Uislamu. Kuna swali zaidi? Ni madamu sasa eh? Sasa Calvin, kabla mpatie madamu, hebu nisomee aya moja tu alafu tufunge mjadala. 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani mwalimu inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Ndio. Bila shaka ni gani? Aya, mpatie sasa Calvin.
Anayo
Calvin, nimekupa mafundisho yote na nikakuonesha Uislamu katika Biblia, kweli?
Ni ukweli.
Na tukaona manabii walikuwa dini gani?
Kwa Waislamu.
Sasa Mungu anasema dini ya haki mbele yake ni gani?
Uislamu.
Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa katika dini ya haki uwe dini gani?
Ha?
Uwe dini gani?
Uislamu.
Uwe Muislamu. Unasemaje saa hizi tukusilimishe, tumsilimishe madamu pale?
Sawa. Sawa, najua mimi sina haja na dini.
Wewe hutaki dini kabisa, unataka kukaa hivyo.
Mimi sina haja na dini kabisa. Mimi sina haja na dini, ikuwe Islamu ikuwe Kristo, sina haja na dini.
Kwa hiyo unataka kukaa bila dini.
Mimi sina sitaki
Asante. Wewe ushasema msimamo wako. Hebu mpatie huyu kidogo. 4:6 Ayubu kwanza nikupe hii kwa kusema una haja ya dini. 4:6 Ayubu kwanza.
4:6 kitabu ni cha Ayubu.
Ndio.
Inasema mwalimu, je, dini yako siyo matarajio yako?
Twende. Je, mpatie huyo. Kumbe dini ya mtu ndio matarajio ya nani?
yake.
Yake. Kwa hiyo wewe kwa sababu hutaki dini, ina maana hauna nini?
Kama ni dini basi mimi ni Mkristo.
Ngoja kidogo. Dini ya mtu ndio matarajio ya nani?
Matarajio ya mtu.
Na kama hauna dini, hauna nini?
Hauna matarajio.
Kwa hiyo wewe kwa sababu hutaki dini, hautaki nini?
Taki matarajio.
Bimaana siku ya mwisho unaingia wapi? Na huko sio kula chips, wewe ndio utakuwa kuku, utakuwa kuku choma.
Ongea na huyu, ongea na huyu.
Haya, patia sasa madamu. Madamu, habari gani? Umesikia mafundisho eh? Wewe unasemaje kuwa Muislamu? Sasa unajua siku mnakufa, sasa mko pamoja. Na Biblia inasema aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asifanyaje? Asiwatenganishe. Sasa mko pamoja, ni vizuri na ni furaha kabisa. Lakini siku unakufa utaingia peke yako kaburi, si ni kweli?
Naam.
Calvin atakufuata.
Hapana,
Ukisimama kwa Mungu, Calvin atakuwa hapa.
hatakuwa
Utakuwa kama wewe. Kwa hiyo make decision kama hiyo mafundisho uliyosikia, unasemaje?
mimi. Iko sawa.
Niko sawa?
Naam.
Unasemaje ufuate manabii wa Muislamu?
Lakini huwezi amua tu amke tu aamue tu hivi. Lazima ufikirie kwanza.
Hiyo naye ni kweli, lazima ufikirie. Maanake uamuzi wa haraka saa nyingine inaleta matatizo. Sasa huko na swali pengine.
Mi nilikuwa nataka unifafanue meaning ya hii Quran ni nini?
Meaning ya Qur'ani nikufafanulie.
Naam.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Eunice.
Eunice.
Naam.
Haya, Eunice, unataka nikufafanulie meaning ya Qur'ani.
Ndio.
Haya, nitakufafanulia sasa. Uliza maana ya Qur'ani ni nini, si ndio?
Ndio.
Maana ya Qur'ani kihakika ni kisomo, yaani kitu cha kusomwa na kurudia rudia kila mara. Ushasikia?
Ndio.
Bi maana kwamba Qur'ani sisi tunaisoma misikitini, tunaisoma manyumbani, tunaisoma kila mahali, kila wakati katika maibada, kila siku. Kwa hiyo maana ya Qur'ani maana yake ni kisomo, na kisomo hii haijatoka kwa mwanadamu, kisomo hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapitia malaika yake mtukufu anaitwa Jibril, ikakuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukua hii Nasr Khamis hapa, chukua hii Nasr Khamis, yuko pale, nisomee 81:19 Qur'ani. Katika hiyo Nasr Khamis ndio inafafanua vizuri hii Qur'ani maana yake imetoka kwa nani, kupitia kwa nani na imekuja kwa nani. Halafu tuangalie kwa nini imekuja kwake. Twende mwalimu.
Inasema mwalimu, hakika Qur'ani ni ujumbe wa mjumbe mtukufu,
Ndio, hakika Qur'ani ni ujumbe. Unaona maana ya ujumbe is a message, yani kwa hakika Qur'ani is a message, ni ujumbe wa mjumbe mtukufu nani?
naye ni Jibril,
Unaona, yani ule ni Jibril, bi maana malaika Gabrieli, Angel Gabriel. Kwa hiyo this is a message of Angel Gabriel. Twende.
amani mshukie, amepewa na Allah mtukufu
Ndio. Na hiyo message ambaye Gabriel amekuja naye kwa Muhammad, ametoka naye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
amletee mtume.
Amemletea nani? Muhammad. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe ya Gabriel amepewa na Mungu amletee Muhammad. Sasa kazi ya ujumbe huo ni nini? Qur'ani 2:185. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Hiyo ni 2:185. Hiyo sasa ndio kazi ya Qur'ani.
Nasr Hamisi hiyo
Soma hii ya Farsi.
Farsi 285.
Naam. Na tano. Sasa kazi ya Qur'ani tunaona kwanza is a message that Gabriel has come with it from God. Sasa kazi yake ni nini? 2:185.
Inasema mwalimu, mwezi huo mliambiwa mfunge
Naam. Mwezi huo mliambiwa mfunge,
ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi zilizo wazi.
ambao
Inasema mwalimu, imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani
nini? Unaona, kwanza Qur'ani tunaambia mwezi uliteremka ni mwezi Ramadhan. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhan Qur'ani imeteremshwa. Kwa nini?
ili iwe uongozi kwa watu, ili iwe uongozi kwa watu
Rudia, iwe nini? Ili iwe uongozi kwa watu.
na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi.
Kwa nani? Haya, mpe sasa dada yetu. Dada yetu, umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Kwa hiyo ni maneno ya Mungu amempe Gabriel amletee Muhammad. Na hiyo Qur'ani Mungu ameileta ili iwaongoze nani? Watu. Wewe ni mtu.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha ukisoma Qur'ani utafanyaje?
Utaelekeza
Itakuelekeza katika njia
njia iliyofaa.
ili njia iliyofaa. Kuna swali lingine?
Nimesikia ukitaja jina Ramadhan. Hii Ramadhan inamaanisha nini?
No, Ramadhan. Ramadhan, very good question. Ramadhan inamaanisha nini? Ramadhan is a month. Ni mwezi. Na mwezi huo ni mwezi wa 9. Maanake Waislamu tuko na kalenda, na hii kalenda yetu kuna mwezi ambaye inaitwa Ramadhan. Hiyo mwezi ya Ramadhan inakuja katika mwezi wa 9. Shanipata vizuri? Sasa ndani ya hiyo mwezi kuna ibada. Hiyo ibada Mungu akaweka inaitwa ibada ya kufunga, ibada ya saumu. Ushasikia watu wakisema saumu Ramadhan?
Nishaisikia lakini hiyo jina pia Saumu, si Saumu.
Sasa hiyo saumu ndio kufunga, na kufunga yenyewe mtu anafunga ndani ya mwezi inaitwa Ramadhan.
Nielekeza kiasi. Aha.
Kwa hiyo Ramadhan ni mwezi, ndani ya mwezi huo kuna ibada ya kufunga, na mwezi huo hiyo ibada ya kufunga ni mwezi wa 9, mwalimu wetu alifundisha. Sasa Waislamu wote wanafunga katika mwezi huo.
Sasa nyinyi wa Kristo mnafunga?
Tunafunga
Mnafunganga mwezi gani?
anytime.
Anytime. Nani aliwafundisha anytime? Haya, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Then wewe ndio umefikiria tu.
Kwa hiyo nyinyi mmejipangia kufunga, si ndio? Sasa Biblia haikukuacha hivyo. Biblia ilikufundisha mwezi na Biblia ilikufundisha time. Kwanza tuangalie mwezi. Hebu mpatie huyo, nirudie tu. Mwalimu alikuwa amefundisha lakini narudia haraka haraka. Yeremia 36:9. Sisi Ramadhani ni mwezi wa 9. Tunafunga ndani ya mwezi wa 9. Sasa Biblia pia inakufundisha wewe ufunge mwezi gani? 36:9 Yeremia.
Inasema mwalimu Yeremia 36:9, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
Ndio. Mwaka wa 5. Ndio. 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 Mwezi wa kenda. Kenda ni Kiswahili, maana yake 9. Mwezi wa 9, twende.
watu wote walikuwa katika Yerusalemu,
Watu wote walikuwa ndani ya Yerusalemu,
na watu wote waliokuja Yerusalemu
na watu wote walikuja ndani ya Yerusalemu,
kutoka miji yote ya Yuda
yaani waliokuwa ndani ya Yerusalemu na wale walikuja kutoka nje wakakuja Yerusalemu katika mwezi huo walifanyaje?
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Mpatie huyo. Kumbe Biblia inafundisha watu wafunge mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Asante. Na Waislamu tumesema Ramadhani mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Asante. Sasa tunaangalia masaa. Sisi Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, sawa? Sasa tuangalie Biblia inafundishaje. Waamuzi 20:26. Sikia mpaka time Biblia imefundisha. We ukisoma tu Biblia namna vile unatakikana, dada yangu, unakuwa Muislamu. Hakuna mtu atakulazimisha, mwenyewe utajipata automatic you are a Muslim. Tena ukiwa Muislamu nakupatia jina nzuri tu, Khadija ama nakupatia jina nzuri Khadija ama Mariam. Mariam manake mtumishi wa Mungu. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam. Huyu ni Hanna bint Faghud. Wakati yule Maryam alipozaliwa ndiyo anasema nimemuita Maryam, maana yake mtumishi wa Mungu. Haya, twende mwalimu. Waamuzi 20:26.
Ngoja mwalimu, hiyo kwanza hicho kitabu kidogo kidogo kimepotea kwa akili. Ni iko katika Mhubiri kisha Waamuzi.
Ndiyo hiyo area.
Mhubiri, Waamuzi kai.
Waamuzi kutaadhiniwa 20:26.
Inasema mwalimu, inasema ndipo wana wa Israeli wote
Ndiyo, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaenda Betheli na kulia, wakaketi mbele za Bwana.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Mpe huyo. Kumbe watu wanafunga siku moja kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi?
Walisema walifunga hata jioni, sio mpaka.
Ndio hiyo siku. Nini maana ya siku?
Wanasema siku hiyo mpaka wanasema hata jioni, si mpaka jioni.
Ngoja, hebu rudia. Nini maana ya hata na mpaka? Tofauti nini?
Hata
Maana ya hata jioni na mpaka jioni tofauti.
ni tofauti na mpaka. Ha? Hata ni pia jioni, mpaka ni up to, up to.
Hebu mpatie huyo. Hebu rudia. Huyo anajaribu kutengeza maandiko.
Salim.
Hebu rudia haraka haraka. 20:26. Walifunga hata jioni.
20:26.
Bi maana kwamba ikafika time ya jioni. Chukua pale Biblia ya Kizungu.
Inasema mwalimu, wacha leta kizungu aone.
Maana hapo nyuma kuna Biblia ya Kizungu.
Nini King James version.
Iko na ya green, hebu mfungulie.
Waamuzi kwanza kwa kizungu inaitwaje mwalimu? Hapo sasa umenipiga tu.
Judges.
Oh, hapo tena ni walai.
Hebu fungua haraka haraka Judges 20:26.
Judges.
Acha tumalize ubishi.
Inasema mwalimu wangu.
Hey.
Inasema. Then all the children of Israel
Then all the children of Israel and all the people went up
and all the people went up and came unto the house of God and wept and sat there before the Lord and fasted that day until evening.
and came unto the house of God and wept and sat there before the Lord. Mpe huyo sasa.
Allahu Akbar.
Takbir. Wewe Calvin, hawezi ukatengeza maandiko yaliandikwa yakakauka. Kwa hiyo dada, umesikia habari hizo?
Naam, nimesikia.
Kwa hiyo mpaka jioni ndio watu wanafanyaje?
Funga.
Haya, sasa naona time ya sala iko karibu. Dada, mimi nakukaribisha pamoja na Calvin siku nyingine tena mje tuketi chini tena tuzungumze.
Asante.
Asante. Utakuja siku nyingine?
Huwa tunakujanga.
Mnakujanga? Haya basi, mkija kila mara keti pale tuzidi kufundishana, si ni kweli? Na mimi nakaribisha sana katika Uislamu, eh? Haya, sawa sawa, karibu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.